Alikuwa bora wapi na mabeki wa Azam wapi walikuwa wanazembea, mtu mmoja anawafunga mara tatu katika mchezo mmoja?
Yeah, kutoka Association Sportive des Employés de Commerce, kwa maana
Asante.
nafikiri unaweza kusema kwenye msimu huu show nyingi za Young Africans anazibeba mabegani single handedly.
Okay.
Mchezo huu wa leo ilifikia wakati unabidi upate ile individual brilliance ya mchezaji, kwa maana uwezo wa mchezaji binafsi. Kufunga mabao ya faulu inaweza ikawa ni jambo moja kwa Aziz Ki, lakini mabao ambayo yanatokana na open play, kwa maana ya move ya kawaida wakati mechi inaendelea, ndicho kitu ambacho kimeleta ubora kwenye mchezo huu wa leo.
Ndio.
Nafikiri kwa Aziz Ki huta sita kumpa man of the match kwa mchezo huu wa leo, kwa sababu mabao matatu kwenye Dar es Salaam Derby sio kitu cha kawaida katika mchezo kama huu.
Sasa
Defense ya Azam, moja kati ya vitu ambavyo tutavizungumza kwenye mabao mawili ya Aziz Ki, hasa lile la tatu, huenda ukamwona Aziz Ki kwa ubora wake, lakini benchi la ufundi lilileta mechi nzuri sana, hasa kwa Miguel Angel Gamondi. Unamuingiza Moloko, anaenda kutanua mapana ya uwanja, corridors zinapatikana, result ya bao la tatu, one of the best kutoka kwenye benchi la ufundi. Mimi naweza nikasema pamoja na Aziz Ki kuwa na ubora wa hali ya juu, mechi ya kwenye benchi la ufundi haya mawili, Gamondi alikuwa the best, hasa kwenye kutoa dimensions kwenye maeneo ya pembeni, corridors zipatikane.
hapo sasa kwa Azizi hapo watakuwa mwisho unaongezea kwamba Azizi ndio mchezaji anaweza kufunga hat-trick watu wakiwa wametimia.
Naam. Naam. Naam.
Hafungi hat-trick watu wakiwa saba uwanjani. Makofi kwa Azizi. Mpe swali mchambuzi.
Muro, GODLISTEN Muro. Azam FC kuna wakati baada ya kuona shughuli kama imekuwa nzito hivi, baada ya Yanga kuchomoa pamoja na kuongeza goli la tatu, mwalimu alionekana kufanya mabadiliko ya wachezaji wengi sana, lakini hayakuzaa matunda.
Naam.
Unadhani mwalimu wa Azam wapi ambapo ilifeli kwenye mabadiliko mengi lakini haikufua dafu kwa Yanga?
Ya, wakati mwingine inaweza kuwa sio habari ya yeye kufeli, ikawa ni habari ya mpango kazi wa benchi la ufundi la pili, kwa maana ile opposite yake, kwa maana Young Africans kuwa na nidhamu ile ile ambayo unapaswa kwenda nayo kwa dakika zote 90. Nimezungumza hapa mwanzo, kinachoiamua mechi ya aina hii ni ile big team mentality, namna ambavyo unacheza kama big team, kwamba mimi ni Yanga nahitaji nishinde mchezo. Kwa hiyo kinachotokea, of course, aliingia pia Mauya, Aucho aliendelea kuwepo mchezoni, balance ya eneo la kiungo cha ulinzi iliendelea kuwepo, lakini ile pressing kutoka kwa kina Max Nzengeli mpia bado iliendelea kuwepo kama ambavyo first half ilivyo. Kwa namna ambavyo unaendelea ku maintain ile consistency yako, ubora wako na muendelezo ndani ya mchezo, ndicho kitu ambacho kitakoendelea kukuweka wewe walau katika mazingira salama, kwa sababu kama utalose, either nishati yako imepungua, maana yake concentration kama umakini ukashuka, ndio eneo pekee ambalo unaweza ukaadhibiwa. Lakini kama unaweza uka maintain concentration yako, maana yake tunarudi kwa mwalimu wa fitness Taibi Lagruni, namna ambavyo unaweza ukaendelea ku retain energy yako kadri mechi inavyoendelea. Hata kama utacheza dakika 120, tunza nishati yako, boresha eneo la nishati ili concentration yake ongezeke, kwa sababu nishati pamoja na umakini ni vitu ambavyo vinaenda viwili sambamba.
Tunaongezea. Mchambuzi tunaongezea kidogo.
Naam.
Hapo wanapogusia wachezaji kufanya sabu. Sisi Yanga tulikuwa na jeshi. Yao yao. Makofi kwa yao yao. Yao yao. Alipoambiwa leo hauchezi, alilia kutoka asubuhi mpaka saa 10. Sisi tunamnyamazisha bana basi. Anaambiwa umeumia huwezi kucheza. Yao amelia akasema hawa mimi nawamudu. Sasa niwaambie wanaokuja mbele, jeshi limo na litarudi. Makofi kwa yao. Kwa kumalizia, Yanga tumefurahi leo na tutafurahi pia kesho inshallah.
Kwa kumalizia tu, mchezo unaofuata Yanga anakwenda kumalizia kwenye hizi mechi ambazo zinaonekana ngumu na Singida Big Stars.
Naam.
Ni mchezo wa aina gani kwa Yanga hii ambayo tumeiona hii leo?
Yeah, wakati mwingine test ya mechi walioipata leo huwa inaongeza kitu kingine cha ziada kwenye benchi la ufundi, hasa tactically kwenye maeneo ya kimbinu. Unakutana na players ambao wanakupa test kama hii ya leo ya kina Akaminko, players wa design ya kina Faisal, akina Dube, wanakuongezea eneo kubwa sana kama mwalimu kwenye benchi la ufundi kurudi kwenye tactical board, kwenye ubao wa mbinu, kwenye ubao wa eneo la technical, kwenye ubao wa eneo la nishati. Hichi ni kitu ambacho wakati mwingine huwa kinaiongezea timu material zaidi kuelekea kwenye mchezo unaofuata. Whether itakuwa ni mechi yenye intensity kubwa kama hii ama isiwe hivyo, lakini the best ni kwamba wao wameenda kuongeza eneo lingine, kwa sababu umeconcede bao mbili, Utakwenda kurudia mkanda wa video ukiwa katika uwanja wa mazoezi, hizi bao mbili tumeconcede vipi? Maana yake inakuongezea kwenye eneo la wewe kutengeneza defensive mechanism yako bora. Tumepata mabao ya design fulani, labda inaweza kuwa hayakuwa kwenye mpango wetu kuyapata kwa design hiyo, labda ilikuwa tutengeneze mabao kwenye open play kama ambavyo bao la tatu limefungwa na bao la kwanza, lakini tumefunga mabao pia kwenye set pieces. Maana yake ni namna ambavyo kwenye labda mita 30, mita 25 za mwisho unaweza ukazitumia, lakini nafikiri ni moja ya mechi ambayo bado inaweza ikaonekana iko upande wa Young Africans kwa sababu ya aina ya kipimo walichokipata, plus kuelekea kwenye mchezo unaofuata unaongezewa vitu vya ziada kwenye benchi la ufundi, hasa vile ambavyo unahitaji kuvifanyia correction kwa maana ya masahihisho, kwa sababu benchi la ufundi linahitaji mara nyingi testi ambayo itawafanya warudi tena maabara, laboratory. Wakati mwingine kadri unavyoshinda sana na unakutana na timu ambazo zinakupa ushindi ambao utashindwa kujiuliza niliupata kwa ugumu kiasi gani, huenda ikawa inakupa urahisi wa kuamini mechi zinazofuata utashinda katika staili ile ile. Lakini unapokutana na mechi ambayo ina maswali magumu kama haya, sababu football ina mambo makubwa mawili, problem na solution. Unatengenezewa matatizo, wewe utoe solution. Matatizo yametengenezwa, solution utakazo kuzitoa wale ndizo ambazo utakuja kuziona kwenye display ya mchezo unaofuata.
Mimi nikushukuru sana Godlisten.
Asante sana.
Lakini labda pengine kwa kumalizia, Azam FC dhidi ya Yanga.